Juu ya kuchoka kwako, lakini tuombe tufidishe inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku wote ikhlasi ili amali tunazozifanya zikubalike mbele yake. Somo liliyotangulia ni tujitahidi kuishi katika dini, na tumeelezwa kwa ufupi maneno yote yaliyozungumzwa ni kama kusema bila kuishi katika dini utakuwa katika hasara kubwa, na ni kama kuiambia dunia kwamba dunia ikikosa dini na jamii nzima ikikosa mafundisho ya dini itakuwa katika hasara kubwa. Na bila shaka ndio hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema kwamba innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo katika hasara kubwa. Ni kwamba wanadamu wote wamo katika hasara kubwa. Aliye juu yumo kwenye hasara, aliye kati yumo kwenye hasara, wa chini pia yumo kwenye hasara. Unayemuona katika huu ulimwengu yumo katika hasara, manake ni wanadamu wote wametajwa katika aya hiyo, wote wamo kwenye hasara. Waliovuliwa ni watu wa dini. Na aya yaonyesha kwamba si dini tu, isipokuwa ni kuishi katika dini katika maisha ya kila siku na katika kila nukta, yani katika kila nukta ya maisha ya kila siku ndio utakuwa umeondoka kwenye hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda matendo mema. Ni kuonyesha ukishakuwa sasa una dini, umeshaamini ile dini, Uislamu wako uonekanike katika kila nukta ya maisha yako. Na ndivyo tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba baadaye hapa tutakwenda kulala, si ndivyo? Ikiwa wewe ni mtu wa dini, yatakiwa ulale kidini. Kulala kidini ni vipi? Ulale vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata ukiota ndoto wote kidini, maana yake baada ya kuota ni ndoto mbaya, ufanyeje kwa alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukiota ndoto nzuri ufanyeje kwa alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, umeamka sasa unakwenda uwani baada ya kuwa ulikuwa umelala. Pia tumefundishwa namna ya kuingia chooni, uingie kidini, na hata baada ya kuingia kule chooni ushughulike pia kidini, na ukitoka utoke katika kwa dini. Umerudi umelala, ukiamka asubuhi uamke pia kidini. Hii ni dalili kwamba Uislamu unahitajika katika kila nukta ya maisha yako. Na Uislamu hakuna shaka yoyote ndiyo masdar ya tabia njema. Na ili ulimwengu uachane na tabu na misukosuko, na walimwengu wote waovu waachane na misukosuko, lazima ni lazima washikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad. Na Qur'ani inaonyesha walio waovu kuachana na uovu wao ni jambo gumu mno. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina. Hiyo bayina nini? Rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara. Aya hizi zaonyesha moja, ambaye kaikataa dini kabisa, kaukataa Uislamu kabisa, na ambaye ni Muislamu lakini ni mshirikina, au mtu ambaye kashikamana na ushirikina, mawili haya kutoka ndani ya moyo na kuachana nayo ni ngumu mno, isipokuwa unaweza ukaachana nayo kwa kutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikatumika fi'li ya hapo ni munfakin, infaka. Infikak ni kule kuachana na kitu kwa tabu, maana kile kitu ambacho kimeshikilia kweli kweli, kubandukana nacho ni kwa tabu mno. Ni kuonyesha ukafiri ukiingia ndani ya moyo na ushirikina ukaingia ndani ya moyo vizuri, kuachana nao ni tabu mno, na infikaki hiyo inaweza kuondoshwa na Mtume Muhammad. Ndo hata taatiyahumul bayina, na hawakuachana wale ambao waliokufuru na washirikina, hawakuachana na walionayo, hata taatiyahumul bayina, mpaka ulipowafikia wao uongofu, ubainifu. Na ubainifu wenyewe ni rasulu min Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Shirki ni nini ubaya wake? Moja, inajenga hofu katika jamii. Kijamii, shirki ikiingia shirki watu ikawa imeenea sana shirki, amani inakosekana. Mauaji ya albino mliokuwa mkiasikia yalitanda sana maeneo ya Tanzania, baadhi ya maeneo, ikawa jamii ya albino huishi sana kwa hofu, lakini waliokuwa wakiyafuatilia yale mauaji, sosi yake inakuwaje, albino inakuwaje? Ni imani za kishirikina, kuonyesha ushirikina ambao Mwenyezi Mungu kaukataza. Moja, kuondoka kwake ni tabu kwa mujibu wa aya hiyo, Lakini ukienea katika jamii, jamii hiyo itakuwa inaishi kwa hofu kubwa. Sasa moja katika tabia mbaya katika jamii zetu ni shirki. Na Uislamu kazi yake katika maisha ni zipi? Ziko nyingi tu. Yaani dini ikitawala mathalan kwenye familia, kwenye jamii, watu wa jamii hii wananufaika na nini? Ni kama kusema watu wanaosoma dini Wengi wao hawaajiriwi popote, si ndivyo? Hawa na manufaa gani kwenye jamii? Manufaa yao ni makubwa, tena makubwa mno. Unaweza ukaona kwamba manufaa yanayoletwa na watu hao pia huwanufaisha wale walioajiriwa na watendaji mbalimbali, kwa sababu dini hujenga uaminifu. Mwenye dini hujenga uaminifu. Niambie, ni nani msomi mwenye kampuni yake, kaanzisha kampuni yake, alafu ikawa wafanyakazi wake wanavyomuibia ndio furaha yake kubwa? Yupo namna hiyo? Ili apate wafanyakazi waaminifu watakaotetea mali yake. Hao waaminifu anaweza akawapata kwa namna ipi ikiwa kusingekuwa na watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu? Waaminifu hupatikana kwa hofu ya Mungu, uaminifu. Kwa jamii ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu, hata na wasiokuwa na dini, hunufaika sana na kazi inayofanywa ya kuwafundisha watu dini. Hizi madrasa zasababisha miji watu waweze kuishi katika miji. Mahala ambapo hakuna madrasa au dini kwa ujumla haijatawala, ufahamu kwamba eneo hilo hofu itakuwa inatawala sana. Ingekuwa mathalan hili grupu liokaa hapa, wote waliokaa hapa si watu wa kidini kabisa, lakini wamekaa pamoja, hawana urekodi kwa simu, wangeweza kurekodi kwa amani kwa simu yake hivi, anazungusha hivi, waweza hivyo kwa mkusanyiko kama hivi, alafu sio wa dini na hakuna ulinzi wote wa polisi wala dini kama hivi, hakuna ulinzi wa polisi wala dini, unaweza kunyanyua simu yako hivi ukazungusha tu hivi? Haiwezekani. Ni mpaka eneo hilo dini iwe imetawala. Kwa hiyo ukitaka manufaa ya dini katika jamii, angalia wanapokuwepo watu wa dini wengi katika jamii hiyo, hiyo jamii inanufaika kiasi gani. Lakini dini ndio inaojenga heshima baina ya wanajamii. Kwa sisi Waislamu, kumheshimu mkubwa ni kufuata maneno ya Mtume Muhammad, na kumhurumia mdogo pia ni kufuata maneno ya Mtume Muhammad. Laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqqir kabirana. Kafutwa katika jumla ya watu wa Mtume Muhammad mtu mwenye tabia mbaya. Somo letu ni tabia mbaya. Tabia mbaya yenyewe ni kwamba hamhurumii mdogo wala hawaheshimu wakubwa. Sasa hivi kulizuka hili jambo la watoto hawana amani, watoto wa watu wa dini na wasiokuwa na dini walikosa amani kwa muda mrefu hivi, pale ilipokuwa kwamba watoto wanapotea na matokeo yaliyopotea taarifa yake ikipatikana ni kwamba kanyofolewa nyofolewa baadhi ya sehemu za mwili wake, ni maiti hiyo inazikwa, alafu imenyofolewa nyofolewa baadhi ya sehemu za mwili wake. Mtoto mdogo aliyeishi na mafundisho ya Mtume Muhammad haya hawezi kuthubutu kufanya jambo hilo. Lakini sasa jamii ilivyokuwa inaelekea hivyo na ikawa inafanya mambo hayo, na jamii ambazo bado zafanya mambo hayo, maana yake ni nini? Ni kwamba hakujapatikana kusomwa dini kwa ukamilifu. Ni miaka kama mitatu minne hivi, kuna binti ambaye tuko hayuko mbali sana na jamii yetu tunaoishi Dar es Salaam. Muunganiko wake umekwenda mpaka kuna ukaribu na watu wetu wa karibu. Alipotea mwanaye maeneo ya mikoa ya Mbeya huko kwa siku tatu, maiti yake ilikuja kukutwa imekatwa katwa vipande vipande, mtoto mdogo. Lakini ingekuwa huyo anayemfanyia mtoto mdogo kiasi hicho, ndani ya moyo wake kuna laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqir kabirana, angethubutu kuchukua kisu kumkatakata mtoto yule? Kwa hiyo kuonyesha mchango wa madrasa katika jamii zetu ni kuiambukiza jamii tabia njema, kumwaga katika jamii marashi ya tabia njema. Na ndio sababu kama utafuatilia fuatilia mauaji ya albino yalishamiri sana maeneo ambapo madrasa hazikufika sana. Kwa hiyo tabia njema kuondoka, kupatikana kwake na ujio wa tabia nzuri kutawala katika jamii zetu ni kutawalisha nyoyo zetu mapenzi ya Mungu na mtume wake. Utatawalisha vipi hivyo? Ni kuthamini hizi madrasa zetu, kuthamini waalimu wa madrasa zetu, jamii itakaa sawa. Lakini dini inajenga mapenzi baina ya wanajamii, na mapenzi yenyewe inajenga kumjali mwanajamii wa namna yoyote ile, awe ana dini awe hana dini. Sisi Waislamu, awe Muislamu si Muislamu, Muislamu wa kweli anamtendea wema mtu yoyote na anamsaidia mtu yoyote aliyokuwa kwenye shida. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotokeza Myahudi ni Arishio, akaenda kwa watawala wa Kikuraishi, Sanadidu Quraishi, mabwana wa Kikuraishi, kushtakia kwamba Abu Jahali kamdhulumu. Wale wazee wa Kikuraishi walimshauri ule Myahudi kwamba nenda kwa Mtume Muhammad. Mtume aliondoka naye mkono kwa mkono mpaka kwa Abu Jahali. Kufika akamwambia, mpe haki yake, mpe haki yake. Akatoa haki zote kwa nani? Kwa yule Myahudi. Hii ni kuonyesha kwamba Waislamu mafundisho yetu haibagui shida ya mtu, ni tabia nzuri. Sijui wenzetu wasiokuwa Waislamu wakoje na sisi, wao wanajijua kwamba wakoje na sisi Waislamu.
Lakini sisi Waislamu tuko hivyo. Sasa ikiwa tutaishi hivyo, ni kwamba jamii inajengeka mapenzi. Kwa hiyo kuna kitu kinapatikana kinachoitwa social stability, inapatikana katika jamii, ule utangamanifu wa kijamii. Jamii inakuwa na raha kwa sababu kuna mapenzi baina yao. Madrasa hizi madrasa, ambao madrasa hizi baadhi ya wazazi wanawahoji watoto wao kwamba wewe wasoma madrasa mpaka leo, alafu uwe nani? Si uwe mwanajamii bora na uwe ni kichocheo cha jamii kuwa bora, na ili dunia watu waweze kuishi kwa amani na salama, na ili pia jamii ijengeke kwa tabia zilizokuwa bora. Ni madrasa. Ndio maana twasema katika moja tabia mbaya ni rushwa, si ndivyo? Unajua kwa nini rushwa haishi? Ili rushwa ishe, uwe na hofu ya Mungu, si ndivyo? Kwa sababu maasi ni matamu, maasi ya matamu. Na aliyesema maasi ni matamu ni Imamu Busiri, an-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi radha. Hapa anazungumzia utamu wa maasi, kwamba nafsi ni kama mtoto mdogo, ukamwachia mtoto mdogo tu ataendelea, atakuwa kijana bado anapenda kunyonya. Ukamwachia, kama utomwachisha ziwa mtoto mdogo, basi nafsi ikafananishwa na mtoto mdogo. Wajihu shabahi ni upi? Nafsi na mtoto ni utamu, mojawapo ni utamu. Nafsi inapenda sana maasi, kwa sababu maasi yana utamu ndani ya nafsi, kama mtoto mdogo anavyopenda maziwa ya mama, kwa sababu ndani ya maziwa ya mama kuna utamu ambao hausemeki. Kwa hiyo Busiri akafanisha, moja ya sababu ya kufananisha nafsi na nini, na atiflu, na mtoto mdogo, ni kwamba ni ule utamu wa maasi. Kwa hiyo nafsi ina ung'ang'anivu wa maasi kama mtoto mdogo alivyokuwa na ung'ang'anivu wa nini? Maziwa yanayotoka kwa mama yake. Kwa utamu huo wa maasi, rushwa haishi mpaka ule utamu ukatwe na mafundisho ya Mtume Muhammad, hatta taatiyahumul bayina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Lakini dini inajenga kuheshimiana, kuheshimiana katika jamii. Watu wanaheshimiana, watu wa dini huheshimiana sana, na miko ya dini inafanya jamii kuishi kwa heshima kubwa mno. Lakini dini hujenga pia familia iliyokuwa bora, kwa sababu kupitia dini ndio tunajua thamani ya mama na thamani ya baba. Ukishajua familia iliyojua thamani ya wazazi, hiyo familia lazima itakuwa bora, kwa sababu itakuwa inazingatia miongozo ya wazazi. Familia isiyojua thamani ya mzazi, familia hiyo itakuwa mbaya lazima. Thamani ya mzazi katika dini ni kubwa mno, mpaka Mwenyezi Mungu akaichanganya thamani ile na kuabudiwa yeye. Waqadha rabbuka Alla ta'budu illa iyyahu, lakini wabilwalidaini ihsana, kwamba mambo mawili hayo aliyoagiza Mwenyezi Mungu, aabudiwe peke yake, asiabudiwe yoyote. Lakini katika kuabudiwa peke yake Mwenyezi Mungu akachanganya na nini? Kuabudiwa Mwenyezi Mungu hii kukutendwa wema wazazi kukaatifishiwa na kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake, kumeatifishiwa kwenye tauhid, kuonyesha kwamba ile birrul walidaini kumeatifishiwa kwenye tauhid, kuonyesha kwamba kuwatenda wema wazazi kwa sisi Waislamu ni jambo kubwa mno, jambo la juu kabisa, mpaka Mwenyezi Mungu akasema ridha man ardha walidayhi faqad ardha Allah wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah. Mtoto wa kimadrasa, mtu mzima aliyeleleka kimadrasa, utu uzima wake umenyweshwa na umelishwa lulu za kimadrasa madrasa, hawezi akamdharau baba yake wala akamdharau mama yake wala mzazi huyo, hata awe na ufalme kiasi gani, ufalme wa mali, ufalme wa madaraka, ufalme wa maarufu, hawezi kumgeuza mzazi wake kuwa mjakazi, mama yake, wala kumgeuza baba yake kuwa mtumwa, wala hatoruhusu baba yake aheshimiwe pamoja na yeye, bali atamtanguliza baba yake. Lakini kitu kitakachosababisha hivyo ni dini. Kuna mzee mmoja miezi miwili au mitatu imepita, mtoto nadhani ule, kwa sababu hakuleleka kwa taratibu hizi za kujua thamani ya mzazi ni nini, aligombana na baba yake. Sababu ya kugombana ni kwamba mbona wenzako anakufa wewe hufi? Wewe una nini? Unakaa tu wewe hufi kwa nini? Mmeona madhara? Kwa sababu sisi bado tutaendelea kukua. Sasa uwe na mtoto wa namna hiyo ambaye madrasa hizi umemuona kwamba hazina maana, akawa amenyonya vitu ambavyo si vya kidini, mwisho atahoji kwa nini hufi? Mwenzako fulani keshakufa, mwenzako yule fulani kafa, fulani kafa, we mbona hufi? Ugomvi ulianzia hapo, nataka mimi nife kwa nini? Kufa mimi nirithi. Mwisho umegombana, kamtumbukiza baba yake kwenye shimo la choo. Alifia ndani ya tumbo la choo nini? Kwenye shimo la choo. Usiangalie tu kwamba tabia mbaya sana, angalia sosi ni nini. Ni watu wamedharau mambo haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayadumishe haya.
Amin ya Rabb.
Yakidharaulika haya, hakuna njia tutakazopita, hakuna nyumba tutakazolala kwa amani na salama. Tutakuwa kama haya mataifa wenzetu huko, kwamba kufa ni rahisi kuliko kuwa hai. Kuna mataifa namna hiyo, kwamba wewe una nafasi kubwa ya kufa kuliko kuwa hai, na watu wakiona umepigwa risasi ni jambo la kawaida. Yako mataifa namna hiyo. Kwa hiyo basi, kwa ujumla wa yote yaonyesha kwamba amani ya kweli itajengwa na watu kufuata dini kikweli. Pia tunaiomba serikali isapoti harakati za walimu wa dini, wanaosomesha dini kwa dhati, ili nchi iendelee kuwa na amani milele na milele. Mtu wa dini bwana anakanaa, anakukinai kidogo, anaona cha mtosha, ni kadari ya Mungu. Ikiwa dunia nzima tungeishi kwamba umepata, wasema qadarullah, mashaallahu kana, kadari ya Mungu hii, alilotaka Mungu ndo limekuwa. Mwenzako kapata, unasema qadarullah, mashaallahu kana, ma lam yasha lam yakun. Hii ni kadari ya Mungu tu, ndio maana yule kapata. Umekosa, qadarullah, mashaallahu kana, ma lam yasha lam yakun. Ni kadari ya Mungu, alichotaka ndio kimetokea, ambacho hajataka ndio kimetokea. Dunia nzima ingeishi na kadari hii ya Mungu iko ndani, kuamini kadari, uvunjifu wa amani duniani ungetokea wapi? Kwa sababu uvunjifu wa amani wakati mwingine unaletwa na hasadi tu. Kiboko ya hasadi ni al-imanu bil qadar, kuamini kadari ya Allah subhanahu. Huwezi kuwa na hasadi kwamba mtu anaweza akapita na gari yake hivyo, hujui kachuma vipi, kwa sababu unapita na baskeli yako asehewa, yule kapita na gari ya milioni 100, wasema mwenyewe kwenye baskeli, hii mijitu hii hatusipendi hii mijitu hii, humjui, wewe umeona gari tu. Muislamu hawi hivyo, haiwezekani kuwa hivyo. Kwa hiyo kazi hizi walizofanya wazee wetu huko na huko, makarne na makarne, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an amelazimisha kwamba swala yako haikubaliki mpaka utambue mchango wa wazee wetu. Kwani wewe unafikiri moja ya tafsiri ya ihdina sirata almustaqim ni nini? Tuongoze njia iliyonyooka, manake Mwenyezi Mungu tupe mwenendo uliokuwa sawa sawa. Halafu huku hiyo njia ni nini? Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladhdallin, njia wale uliowaneemesha. Hao walioneemeshwa nani? Si waja wema wa Mwenyezi Mungu walioyafanya mambo haya. Kwa hiyo Qur'an yatuhimiza pale tutambue mchango wa wazee wetu, unapata thawabu wazee waliotangulia, na kuomba Mwenyezi Mungu, na umuombe Allah subhana kila siku bako sahili la sirata almustaqim, kama wamuomba Mungu haya yaendelee kudumu, si ndivyo bwana? Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia ya sawa sawa iliyonyoka, ni sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao ni watu wa kheri waliopita huko. Sasa hii haya singeasisiwa na watu wa kheri, kwa sababu yote tuliosoma hapa katika samaa hakuna watu wa sasa, ni wa mashekhe zetu ambao tayari takriban wote wako makaburini, si ndivyo? Maneno makubwa ya kukueleza hii dunia upitepite vipi, si ndio samaa inavyozungumzia? Samaa ndani yake kuna tarhib, kuwahofisha watu na Mungu, na pia kuna targhib, kuwapendekezeshea watu na nini, na Allah subhanahu. Pia samaa ya kuambia ubaya wa hii dunia, ndio maneno yanayosomwa mengi hapa eh? Daraja za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilichokuwa ubora wa ilmu ni nini, ubora wa amali njema ni nini, si ndio tulikuwa tunasikia hapa? Sijui kwa nini nimezungumza muda mrefu, Lakini nimuombe Mwenyezi Mungu anitakabalie ibada hii na nyinyi awatakabalie ibada ya kusikiliza, na pia niwashukuru kwa kunisikiliza, kwa sababu kila mahala pana ukarimu wake na kila jambo lina ukarimu wake. Wakati nazungumza hapa, ungeniletea sahani iliyojaa nyama ya kuku, biriani, alafu mbea shekhe karibu, ingekuwa mahala ungekuwa umenikirimu hapo. Wakati nazungumza ungekuwa umenikirimu. Lakini ukarimu wa msemaji ni kusikilizwa. Kusikilizwa ndio ukarimu wake. Kwa hiyo mmenikirimu, naendeleeni kuwakirimu wasemaji, na Mwenyezi Mungu tunamuomba asujalie kuishia kwenye maneno haya tunayoyasema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndio hivyo, na alete athar kwa kila aliyesikiliza, ya tufanye na sisi tuwe katika hao an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante ya Sheikh, wa jazakallahu alkhair. Ndugu zangu, tuendelee kufanya ukarimu sasa kwa mudiri wa kumsikiliza kama.